Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanasema kuwa sifa kubwa ya Marekani ni kuwa na wataalamu wote ambao wao unaweza kuwafikiria duniani. Nilipata kwenda Johns Hopkins University na nilifika pale sio kwa sababu utafiti, hapana. Nilikwenda rafiki yangu, nilikwenda kwake Dr. Harith Hassan, wakati huo anakaa Washington. Ikafika siku ya Ijumaa akaniambia, Mohamed, twende tukaswali hapo, tukae inaitwa Maryland, jirani hakuna msikiti. Akaniambia tutakwenda kuswali Johns Hopkins University. Basi tumefika pale, tumeingia kwenye chumba tu kidogo, chumba cha ni kama lecture room, tuna mihadhara. Basi natazama pale, naona vijana wengi wa Kihindi, wengine wanakuja na watoto wadogo, labda miaka 7, miaka 8. Akanambia, hawa vijana unaoona hapa ni vijana kutoka India na Bangladesh. Akanambia hawa vijana they are the best of the best in the world. Hawa vijana ndio vijana wenye akili sana duniani. Wamarekani wanawaleta hapa, wengine wanakuja hapa kusoma na vile vile wanafanya utafiti. Akasema chuo hiki unavyokiona hakuna siku mlango unafungwa, pita hapa muda wote unakuta taa zinawaka, watu wanafanya utafiti. Waamerika walijinasibu kwa kuwa na watu wataalamu bora duniani. Sasa nimeanza utangulizi huu kwa sababu asubuhi hii ni alfajiri karibu saa 10 na sasa hivi natazama, napita kwenye mtandao kupata habari za dunia zinasema nini. Donald Trump, rais wa Amerika, anasema atapiga sehemu muhimu za Iran na kuifanya Irani irudi nyuma, pawe hakuna kitu chochote katika mafuta na gesi. Maana yake nchi nzima itaingia kwenye kiza, na wataalamu wanapitia ile, wanaeleza nini maana yake hii. Irani hapo hapo imejibu, imesema Marekani ikithubutu kufanya hivyo, sisi tutalipiza, na tutalipiza maana yake ni kuwa tutapiga vituo vyao jirani hapa Gulf, na tutapiga vile vile sehemu muhimu zinazohimili maisha ya binadamu. Basi nikaenda kwingine nikakuta Bill Clinton anazungumzia hili kwa kirefu sana, hatuwezi kusema yote hapa, lakini mimi akili yangu ikarudi nyuma tena. Unajua vitu ambavyo unasoma katika udogoni vinakaa sana kwenye kichwa. Akasema huyu Trump ni mwenda wazimu, lakini mtu ambaye hana fikra, alafu kanijia fikra nyingine pale pale. Lakini huyu anatawala taifa la watu wanaojinasibu kwa elimu kubwa, watu wanaojinasibu kuwa na wataalamu, kuwa hawa wakikutana wakigonganisha vichwa vyao hawawezi kufanya kosa. Inakuwaje leo Trump anakuwa Hitler wa nyakati hizi? Hitler alianza hivi hivi, akaingia Poland, watu wamemtizama, hakuishia Poland, akaenda mbele na mbele na mbele, dunia ikaamka, ikaanza kupambana naye. Vita vya pili vya dunia, hakuna asiyejua madhara yanayotokea nayo. Sasa unakaa unawaza, uweze kufikia mwisho wa kujua nini kitatokea. Trump ametoa saa 48.
Irani ifungue Strait of Hormuz ama ataipiga. Lakini hivi vita vimekwenda sasa, tunakimbilia mwezi mzima vinaendelea na mengi yamesemwa, lakini Irani imesimama pale pale inapigana na Wayahudi na inapigana na Marekani. Sasa nimekaa nikasema, hili kitu gani hiki kinakuja katika dunia hii, inawezekanaje? Lakini nakwenda kwingine nasema viongozi wengine wa dunia hili wao wanaliona.